Mambo vipi? Leo ni siku ya majeshi Tanzania na tunazungumza na Mheshimiwa Temba ambaye amewahi kupita jeshi, na moja ya vitu ambavyo vimebaki kwenye kumbukumbu za maisha yake anatuambia kwenye exclusive. Tuko na Dracula Mnyama, Mheshimiwa Temba kutoka TMK.
Ila unabidi uwe mkakamavu na mjasiri. So mimi ambacho nibaki nacho ni ujasiri, ambao ujasiri unatoka huko, unakuwa nao moyoni. Unaweza kuvumilia vitu vingi, una uwezo wa kuvumilia siri, una uwezo wa kuvumilia maumivu, una uwezo wa kutembea, kwa sababu sisi ni askari wa infantry, ni askari wa miguu. Una uwezo wa kutembea kilomita ndefu kwa miguu, niko fit. Ndio kitu ambacho nimebaki nacho, naweza kujivunia. Nimepita sehemu ambayo naona ni sahihi kwa kijana kwa umri niliokuwa nao. Kwa mimi nawapongeza ndugu zangu askari wa Kitanzania na wote duniani kwa kusherehekea siku kubwa kama hii.
Faida zipi ulizipata baada ya kwenda depo?
Wakipata fursa kama hiyo waitumie, kwa sababu unaweza ukapata ajira na unaweza ukarudi nyumbani, na ukirudi nyumbani unafundishwa kuwa uwe mtiifu na uwe mwalimu kwa wenzako. Kwa mimi naweza nikasema najivunia kwa sababu nakuwa na confidence, hata kwa sababu niko kwenye muziki, sehemu nikiwepo sitetereki yani. Kwa maana always nasema mimi sina tofauti na msanii kwenye industry, kwa sababu najiamini kiakili, kiuwezo, kifitness, kwa kuimba, so na confidence yote. Kwa hiyo nawashauri wenzangu ambao wako kwenye muziki, ambao vijana sasa hivi ambao umri mdogo, sasa hivi kuna umri wa kuingia kwenda kufanya mafunzo. Akitokea nafasi hiyo ni fursa aitumie, kwa sababu anaibidi kuja kuwa mlinzi ndani ya nchi yake, sababu hata usipoajiriwa wewe bado ni mlinzi ndani ya nchi yako, kwa sababu tukipata matatizo registration kule ipo, umesajiliwa, jina lako linajulikana, so utahitajika, unakwenda amari kuchukua silaha kwa ajili ya kuitetea nchi yako. Kwa hiyo vijana wenzangu, hiyo ni fursa kwao.
Kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi kwamba huwa unakikumbuka siku zote ukichili maskani au huwa kinakufanya unakumbuka kipindi kile huko kule depo?
Mimi kitu ambacho kimebaki akilini ni mafunzo yale magumu, na kingine ambacho hakinitoki mimi niliondolewa kwenye siku ya kupata ajira, kwa sababu nilitolewa kama unfit kwa sababu ya tattoo. So na nilitolewa mara tatu, lakini nilitolewa kwenye hard situation kwa sababu mara ya kwanza nilitolewa nimebakisha siku 9 hapa kuwa askari wa Tanzania, nikumaliza mafunzo nikatolewa, nikarudi tena JKT, nikarudi tena JWTZ nikafanya mafunzo, imefika katikati nikatolewa, nikarudi tena JKT, nikaenda tena kwenye mafunzo Makutupora nikafanya, nikatolewa. Kwa hiyo hiyo bado iko akilini mimi kwangu, haikunitoka mpaka kwa wenzangu ambao nilikuwa nao, kwa sababu kwenye basketball tulienda watu wanne, katika wanne pekee yangu mimi ndo nikatolewa. Mpaka naondoka nakumbuka wenzangu walikuwa wanalia. Upande wa wanaume tulikuwa wanne, wanawake walikuwa kweli, bado imekaa akilini kwamba naona ilikuwa zari. So nikarudi kwenye muziki, huko ndio ilikuwa bahati yangu, na mpaka sasa maisha yanaendelea.
Tumezungumza pia na Brigadier Juma Nkangai Sasipe, mkurugenzi wa habari, uhusiano na msemaji wa JWTZ Tanzania. Anatusanua michongo ambayo pia inahusiana na masuala mazima ya tattoo kwenye mwili wa mjeda.
Sasa kwa mtu ambaye ana tattoo, kama ameweza kupita bila kuwa na tattoo, maana yake amepita akasaini mkataba akiwa hana tattoo. Akija akidevelop tattoo ni tatizo jingine. Kwa nini? Tuchukulie kwa mfano, wewe umekwenda kwenye eneo lolote la vita, umepigana kule, umeugua au umekufa. Unaona, kawaida sisi ni lazima tuunde bodi ambayo medical body ambayo itataka kuthibitisha kwamba huyu bwana wakati tunampima tulimkagua, na katika kumkagua kule tulihakikisha kwamba yupo katika muonekano huu, na madaktari wakasaini. Ndio maana sisi tunapima kila aina ya kitu. Usije ukatuambia kwamba leo hii umeingia kwenye ajira uko timamu kama kwa mfano kama mwanaume, uko rijali kama mwanaume, kumbe haukuwa rijali. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapima mpaka urijali wako, kwamba lazima tuhakikishe kwamba wewe David urijali wako ni kweli unatosha kuwa mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu endapo itatokea kwamba umepoteza maisha yako ama umepata majeraha yoyote vitani na kadhalika, kila kiungo chako kina namna ya kulipwa. Umepoteza kidole, umepoteza mkono, umepoteza jicho, umepoteza yani kiungo chochote kile ambacho yani kinakuacha bado ukiwa hai, kikipotea pamoja na yani hata na ngozi yako, maana yake ni kwamba kuna percentage fulani ambayo wewe unapaswa kulipwa. Kwa hiyo ukija ukisema kwamba mimi leo naonekana sio rijali kwa sababu ya kazi, lazima turify kwamba huyu bwana wakati anaingia alipimwa, alithibitishwa kwamba alikuwa rijali, alikuwa timamu kabisa. Kwa hiyo hata maisha yake ya ndoa tulikuwa hatuna wasiwasi nayo kwa sababu alithibitishwa hivyo. Kwa hiyo utakapokuja kusema kwamba leo hii una tatizo hili, lazima uthibitishwe pia kwamba katika kiapo chako ulikuwa kweli timamu hivyo. Leo hii kuna aina fulani ya mabaka ambayo yamedevelop labda as a result of operations na kadhalika, lazima pia yathibitishwe against mwili wako wakati ulipokuwa unaandikishwa. Kwa hiyo itakapotokea kwamba sasa wewe wakati huu unakutwa una baka ambalo baka hilo limetokana na athari za kivita, maana yake ni kwamba unastahili kulipwa. Sasa kama ulikuwa umedevelop tattoo, tukaikuta tena hiyo tattoo inaleta confusion. Ndio maana tunautaka mwili wako, yani ukiwa msafi kama ulivyozaliwa.
Asante, usiache kusubscribe. Mimi naitwa Mzee wa Mikito MZK.
Mzee wa Mikito Nunu.